Mahakamani mambo yamekwenda namna gani kuhusiana na mauko ya Baby Pendo. Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Mashariki wamesisitiza kuwa watahakikisha kuwa wanaondolewa wafugaji wanaotoka kaskazini mwa Kenya wanaoishi katika mpaka wa Kitui. Haya yanajiri huku kukiwa na madai kuwa wafugaji wanaotoka Wajir na Mandera walizivamia zaidi ya familia 10 na kuwajeruhi watu kutokana na mzozo wa malisho na mifugo. Akizungumza katika eneo la Malalani, mbunge wa eneo hilo Nimrod Mbai amedai kuwa wafugaji hao ni tishio kubwa kwa wenyeji na itakuwa bora iwapo wataondolewa mara moja. Naibu kamishna wa kaunti anayesimamia eneo la Mutito, Benjamin Nzioka, pia alitoa ushauri kama huo.
Sasa hii mnatoa Raia kama sisi yuko hapa hawezi pata matatizo. Maji ile mbao hapa hawa wenyewe hakunyi, sisi wenyewe tunawadanganya tu roho, chakula ile kidogo tu mbao wakule. Hiyo ndio ruhusa tunaomba. Kwa hivyo sasa pande hii ikirudishwa, hiyo mifugo na watu itapotea.
There is misunderstanding because each community wants to access water and of course some food for their animals.
Anytime it happens, it is our community that loses, because our pasture is drained, our water is drained, and this community, the two wards are basically pastoral.